Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema haijaona umuhimu wa kupunguza umri wa kustaafu kazi kwa hiari kutoka miaka 55 ya sasa na kuwa miaka 50. Sibetu Amur anayehudhuria kikao cha Baraza la Wawakilishi anaripoti zaidi.
Zanzibari ambao wanaomba kazi katika utumishi wa serikalini na wale ambao wanashindwa kupata hiyo ajira.
Wafanyakazi wa taasisi za umma wamejirejesha nyuma umri wao halisi ili wabakie kwa muda mrefu kazini.
Kipindi cha sasa hivi serikali ingeacha wazi miaka 50 kwa mtu yote ambaye angeacha wazi bila ya mlolongo wote, ili hiyo nafasi za vijana zikaweza kupatikana.
Swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Khamis Juma amesema hali hiyo haitowezekana kutokana na kuongezeka kwa umri wa kuishi watu hadi kufikia zaidi ya miaka 63 kwa mujibu wa sensa ya watu na maendeleo ya mwaka 2012.
Hii inatokana na kuongezeka kwa umri wa kuishi wa watu wetu hadi kufikia zaidi ya miaka 63. Hii kwa mujibu wa sensa ya watu na maendeleo ya mwaka 2012.
Mheshimiwa Hamisi amefafanua kuwa mtumishi wa umma hazuiliki kustaafu kazi kutokana na maradhi kwa sababu ya kutofikia miaka 55, ila anapotokezea mtumishi huyo hawezi kuzimudu kazi zake kutokana na maradhi, ndiyo taasisi inapaswa kuitumia bodi ya uchunguzi wa afya za watumishi wa umma iidhinishe mtumishi huyo na kuweza kustaafu.
Kwa mujibu wa kanuni hiyo, inapotokezea mtumishi wa umma hawezi kuzimudu kutokana na maradhi, katibu mkuu au mkuu wa taasisi atapaswa kuchukua hatua za kuitaka bodi ya uchunguzi wa afya za watumishi iidhinishe mtumishi huyo kustaafishwa kwa sababu ya maradhi na kumlipa stahiki zake kwa mujibu wa taratibu zinavyoelekeza.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.